Hakika hujakosea, hii ni Data Sports, no bla bla. Na odha wako naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala hujakosea. Kuna mambo mengi kweli kweli mjini yanaendelea, na sisi Data Sports jukumu letu namba moja kukupa wewe taarifa, na si taarifa tu, tunakupa taarifa bora kweli kweli. Tunapozungumzia tetesi, tunajua huenda tusiwe na mamlaka kwa 100% kuzungumza, lakini sisi tunapita kwenye engo zetu maalum za kukujuza wewe juu ya hiyo tetesi. Ikitokea nini hasa ambacho tutarajie juu ya kitu ambacho kinahusishwa. Taarifa ambayo ya moto wakati huu inasemekana soda imeingia vumbi. Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kweli kweli kutemwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na kuwa nje kwa muda mrefu. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba inapanga kumpa mkono wa kwaheri, wengi husema thank you. Nini hasa ambacho tutarajie baada ya kuachwa ikitokea? Na je, ni nyakati sahihi kwa yeye kuachwa? Tunakwenda kuungana na Mussa Mwakisu, ni miongoni mwa wakongwe kweli kweli, ni miongoni mwa wachambuzi ambao wanalijua vizuri soka la Tanzania na barani Afrika. Brother, habari za wakati huu?
Salama mwanangu, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam, nipo vizuri.
Uko vizuri? Bwana, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Bwana, Data Sports tuna furaha bwana. Leo kwa mara ya kwanza tunapata mahojiano na wewe Mussa Mwakisu.
Hata mimi binafsi Data Sports tokea mlivyoanza nimekuwa nikiwafuatilia wakati ukifanya na Ramadhani Mbwaduke. Nimependa kile ambacho mlichokianzisha kwa sababu mmekuwa mkifanya uchanganuzi wa kina, yani mmekuja na sura tofauti. Kwa hiyo mimi binafsi nawapongeza Data Sports kwa hiki ambacho mlichokianzisha.
Na mimi nashukuru sana brother.
Asante sana.
Ndio, ni miongoni mwa wakongwe kweli kweli, mimi ni shabiki yake, na nikwambie tu ama nikuibie siri, Mussa Mwakisu nilianza kupenda wakati yuko EFM, nilikuwa nasikiliza sana nikisikia kwa studio. Alinishawishi na mimi kuipenda zaidi kazi ya utangazaji, lakini pia kwa sasa yuko Wasafi, naendelea pia kuenjoy vile ambavyo anavifanya. Mussa Mwakisu, kama alivyosema bwana, sisi Data Sports mara nyingi huwa tuingiagi kwenye migogoro ya watu wala tuzungumzi mambo ya watu, ila sisi tunazungumza tu ikitokea mambo yanayozungumzwa yanakuwaje kwa wanasoka wapo KVP au Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanazungumzwa huenda wakaachana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Yes. Naam. Naam. Yes.
Simba inapanga kumpa thank you huyu mchezaji. Tuweke mtazamo hapa, hii inayozungumzwa ikaja kutokea kweli, kwa upande wako wewe ni mtu wa mpira, ni sahihi na ni nyakati sahihi pia kwa Kramo kuachana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, maana tujaona nguvu yake wala jasho lake likimwagika kwa asilimia hata 40 katika kikosi hicho.
Yeah. Haitokuwa sahihi. Aubin Kramo wakati kwa ASEC alikuwa anacheza vizuri sana na moja kati ya wachezaji bora ambao mimi binafsi walikuwa wananivutia sana kwa namna ambavyo alivyokuwa anacheza ASEC, ushawishi wake ndani ya kiwanja, ufanisi wake ndani ya kiwanja, namna ambavyo amekuwa akishirikiana na wenzake ndani ya kiwanja. Ni moja kati ya wachezaji wenye vipaji kutoka Afrika Magharibi. Kama Simba wataamua kuachana naye, nafikiri watakuwa wamefanya uamuzi wa hovyo sana, kwa sababu Aubin Kramo ni moja kati ya wachezaji wenye vipaji vya hali ya juu, na mimi binafsi nilitaraji kumuona kwamba akifanya vizuri ndani ya Simba, ila bahati mbaya majeraha yameweza kumweka nje, lakini hivi sasa amerejea. Sasa sijui watu wa utabibu wa Simba ni kitu gani ambacho huenda wamekiona, lakini pia huenda wameshauri uongozi wa Simba waweze kukifanya juu ya Aubin Kramo. Lakini mimi binafsi naona sio maamuzi sahihi, kwa sababu tayari mchezaji ameshapona na anahitaji recovering taratibu ili aweze kurejea katika ubora wake.
Ndio.
Na mara nyingi sana timu zetu zimekuwa na aina hiyo ya maamuzi.
Yeah.
Mchezaji anapopata majeraha moja kwa moja hafai, na hili ni jambo baya sana kwa klabu zetu, kwa sababu unatakiwa mtu umpe nafasi nyingine ili aweze kukupa kile kitu kingine ambacho kilichokufanya mpaka ukamsajili, kwa sababu bado hajaonyesha kitu chochote Kramo ndani ya Simba.
Ndio.
Kwa hiyo mimi binafsi kama Simba itatokea watafanya maamuzi ya kuachana naye, kwangu mimi naona si maamuzi sahihi, kwa sababu tayari mchezaji ameshapona na anahitaji labda muda wa kuweza kurecover taratibu, kwa mujibu wa taarifa, lakini kwamba mchezaji ameshapona na yupo Zanzibar.
Ndio.
Kwa hiyo hiki ambacho kinachozungumzwa kama ni kweli, kwangu mimi naona sio sahihi.
Lakini taarifa pia zinasema kwamba yuko visiwani Zanzibar, lakini bado hayuko fiti hivyo, japokuwa taarifa pia tumeziona sote kwamba zinasema mchezaji yuko vizuri.
Yeah.
Na Wengine hufika mbali kwenye utoaji wa taarifa bwana, maana vyanzo vimekuwa vingi kweli kweli, na sisi tunavikusanya kusanya kuangalia sasa hivi vyanzo ikitokea haya mambo yatakuwaje?
Yeah, kabisa.
Au Mwalimu Benchika huenda anaona hata kama akipona atachelewa kuingia kwenye mfumo wake na kumpa kile ambacho yeye anakihitaji kwa nyakati sahihi, au klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba inahisi kwamba inaendelea kumlipa mchezaji ambaye hawana uhakika wa kumtumia kwa 100%.
Nafikiri hili linakuja sana kwenye uongozi. Mara nyingi sana viongozi ndio wamekuwa wakifanya pia maamuzi haya, kwa sababu tumeshuhudia wachezaji kadhaa ambao wamepata majeraha na baadaye wameweza kuondoshwa. Lakini mathalan Simba, mchezaji kama Shomari Kapombe amekuwa akipata majeraha mara kwa mara, lakini bado amekuwa akiendelea kubakia ndani ya wekundu wa Msimbazi.
Yeah.
Sasa kwa viongozi wa Simba, kwa Kramo, wanatakiwa wafanye kama vile walivyofanya kwa Shomari Kapombe.
Okay.
Wakati ambapo anapata majeraha, lakini bado, kwa sababu Shomari ni mchezaji ambaye wao ameshaitumikia Simba kwa muda mrefu. Tokea alipotoka Morogoro amekuja Simba, akaenda Azam, lakini ukimtazama ana kipaji cha hali ya juu. Sasa inategemea labda scouting yao, ile ripoti ambayo wameifanya kabla ya kuwasajili wa wachezaji au kumsajili Kramo, inawezekana labda imekuwa ni 50-50 kama wataamua kuachana naye kutokana na majeraha, kwa sababu katika historia ya Simba wameshawahi kukaa na mchezaji ambaye mwenye majeraha ya mara kwa mara na baadaye ametoka na amepona, mfano wa Kapombe.
50, yes.
Kwa hiyo mimi binafsi mara nyingi sana hilo swala linabakia kwa uongozi, kama ulivyozungumza, labda kiasi kikubwa cha fedha, kwa sababu Kramo ni mchezaji wa kimataifa, inawezekana anapokea kiasi kikubwa cha fedha, labda viongozi wanaona kwamba ni wakati wa kupunguza bajeti ya mshahara ili labda waweze kuenda kwa mchezaji mwingine ambaye yuko active.
Yes. Ndio.
Lakini kwenye masuala ya kimpira ni lazima utoe nafasi ya pili kwa mchezaji.
Ndio. Kwenye upande wa mpira wa miguu lazima pia utoe nafasi ya pili kwa mchezaji, ndivyo ambavyo anasema Mussa Mwakisu. Umepata pia kusikia kila wakati anakuambia hapana, haiwezekani klabu kubwa kama hii kuachana na Aubin Kramo. Ni miongoni mwa wachezaji ambao waling'ara kweli kweli akiwa ASEC Mimosas, lakini leo anasumbuliwa tu na matatizo ya kiafya. Huenda Simba wakiendelea kumpa muda na kuendelea kumtunza wakati huu akiwa kwenye hizi changamoto, akawapa kitu kilichokuwa bora zaidi. Lakini Simba sasa inasajili pia wachezaji wa kimataifa, huenda pia ikawa sababu, maana watazidi idadi na kuna wachezaji wanatakiwa wapungue ili wengine waweze kuingia. Bana, tumalizie kidogo kwa Bocco, hizi taarifa naye kama zinamuhusu hivi.
Yeah.
Ni kapteni wa muda mrefu sana John Bocco, na yeye kwa upande wake ni sahihi kutemwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kulingana na umri, maana sababu kubwa inaonekana ameshamaliza bwana.
Nimezisikia. Nimezisikia. No, unajua mfano Madaraka Suleiman alicheza akiwa na umri mkubwa. Na soka la sasa hivi limekuwa na mashinikizo mengi sana. Mashabiki, viongozi wenyewe wanakaa na mashabiki, wakati mwingine maneno maneno yanakuja, na yale maneno pia yanakwenda kwa wachezaji. Sasa yanakuja yanawaathiri pia kwa namna moja au nyingine, kusababisha baadhi ya nyakati viwango vyao kuwa chini. Bocco hana uzee huo wa kusema kwamba labda ashindwe kucheza mpira, na ndio maana taarifa zinasema kwamba Simba wanataka awe sehemu ya benchi la ufundi, lakini kama vile John Bocco anaona bado anayo nafasi ya kuweza ya kucheza.
Ndio. Kucheza, yes.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mashinikizo sana sana ya nje ya uwanja, lakini kwenye coaching unaweza makocha wanakuja wapya, lakini John Bocco anakuja anapata nafasi.
Yeah. Anapata nafasi, so doctor.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba haya maneno maneno wakati mwingine yanakuja na waathiri pia wachezaji, na hili linakuja baada ya baadhi ya viongozi kuwa ni uzao wa mashabiki, kwa sababu wamekuwa wakipokea maneno kutoka kwa mashabiki, lakini baadaye wanakuja wanayapeleka kwenye uweledi.
Yeah. Okay. Wanapeleka kwenye, yes.
Kwa hiyo mwisho wa siku inakuja inaathiri timu nzima.
Ndio.
Lakini kwa John Bocco bado anayo nafasi ya kuweza kucheza kwa maana ya umri wake, hajakuwa na uzee huo, kwa sababu kuna baadhi ya nyakati amekuwa akipata nafasi na amekuwa akifunga.
Anafanya vizuri, yes.
Lakini unaweza kuona kwamba mtiririko wa kuzungumzwa uzee wa John Bocco umekuwa muda mrefu sana, na ndio maana unaweza kuona kwamba wakati mwingine imekuwa ni athari pia hata katika uchezaji wake. Lakini mimi binafsi naamini kwamba John Bocco anaweza kuendelea kucheza kama Simba au timu nyingine. Lakini kwa Simba hivi sasa, kwa mazingira jinsi yalivyo na maneno maneno jinsi yalivyo, unaona kabisa kwamba nafasi yake ni kama vile imekuwa ni finyu Na pia Simba inawezekana wanataka kuingiza damu mpya ndani ya kikosi chao, na Bocco labda wamekaa naye muda mrefu na wanataka kuingiza maingizo mapya ili waweze kusogea mbele zaidi. Lakini kama mimi ningekuwa ni sehemu ya uongozi wa Simba, ningeweza kumpa mwaka mmoja zaidi John Bocco, kwa sababu ni mchezaji mzoefu, amekuwa pia akiwapokea vijana vizuri, lakini pia kwa namna ambavyo ya uzoefu wake wakati mwingine pia unaweza ukawa ni msaada ndani ya wekundu wa Msimbazi. Huwezi kuondosha wachezaji wote ambao labda wamecheza kwa muda mrefu, wakati mwingine wachezaji kama hawa wamekuwa ni msaada kwa wachezaji wapya.
Kwenye soka hili la ushindani linalohitaji kasi zaidi, akili nyingi na nguvu kiasi ili mambo yaweze kuwa vizuri. Ukitazama umri wa John Bocco umeuzungumza vizuri, uwezo wake wa kupambana, uwezo wake pia wa kubadilisha nafasi kuwa goli umekuwa ni mkubwa sana. Kwa jinsi ambavyo Mussa Mwakisu umewasoma wachezaji wetu wa Kitanzania, kweli kama Bocco akiondoka katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba, tunaweza kupata mrithi wake mwenye kaliba ya akili, nguvu na upambanaji kama yeye kwa vijana wa hivi karibuni wanaochipukia?
Hapana, atakuja mtu mwingine, kwa sababu John Bocco ni John Bocco, yani ni mtu wa kipekee. Yani ni mtu wa kipekee kwa sababu John yeye amekuwa ni tofauti na Edward Chumila, John ni tofauti na Mohamed Hussein Machinga, John ni tofauti na Edbil Lunyamila, John ni tofauti na Gabriel Mwakyusa.
Okay.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba John ni John. Kwa hiyo hapa nyakati zitapokuja, atapokuja kupatikana striker mwingine, atakuja na aina yake ya uchezaji ambao labda tunaweza tukamfananisha kidogo na John Bocco.
Ndio.
Lakini John Bocco atabakia kuwa John Bocco kutokana na haiba yake ya uchezaji, ushambuliaji wake, namna ambavyo amekuwa akihold mipira, namna ambavyo amekuwa akifunga, namna ambavyo amekuwa akisumbua mabeki. Kwa hiyo John Bocco amekuja kujitambulisha kama John Bocco, kwa sababu nimeona wachezaji wa zamani, nimemwona Madaraka Suleimani, Edward Chumila, Mohamed Hussein Machinga, marehemu Saidi Mwamba Kizota. Wao pia wana aina yao ambayo mimi binafsi siwezi kuwafananisha na baadhi ya wachezaji wa kisasa ambao wapo hivi sasa. Kwa hiyo John Bocco ni package ya kipekee, yani ya ki John Bocco, John Bocco.
Ndio. Wanasema mrithi wa wewe ni wewe mwenyewe. Backup ya wewe huwa ni wewe mwenyewe. Kila mtu anabaki kuwa yeye. Ndiyo tafsiri ambayo mimi nimeielewa kutoka kwake Mussa Mwakisu. Atakuja Sisco, ataitwa tu Sisco, lakini Sisco mimi nitabaki kuwa mimi. Atakuja pia Mussa Mwakisu mwingine huenda, lakini atabaki kuwa Mussa Mwakisu yeye kama yeye. Ndivyo ambavyo mimi nimeelewa. Lakini wacha tu nikwambie hizi taarifa bwana ni kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na vyanzo mbalimbali ndivyo vinasema hivyo. Mara nyingi tunapenda kutia msisitizo, sio rasmi, kwa maana hapa hakuna kiongozi wa Simba ambaye amekuja kuzungumza. Sisi tunayapokea alafu tunayaleta kwako kwa kuyachambua zaidi. Ikitokea je, nini tutarajie? Na haya mambo ni sahihi kwa nyakati sahihi? Ndiyo kazi yetu kama Data Sports. No bla bla. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Umepata kizuri kweli kweli kutoka kwake Mussa Mwakisu. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera Brian James. Kwa heri.